Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Wakazi wa Meru mjini wamelalamikia gharama ya juu ya maisha. Wameitaka serikali ya Kenya Kwanza kuzingatia kushusha bei ya bidhaa muhimu za matumizi zikiwemo unga na mafuta. Aidha, wameitaka Wizara ya Kilimo kuwashika mkono wakulima wa humu nchini na kukoma kuagiza kutoka mataifa ya nje mahindi na vyakula vingine vinavyozalishwa humu nchini.
Tunaposema maisha, hata tukisema unga iteremke, bado sioni kama hiyo itatusaidia, kwa sababu kitu ya kwanza lazima serikali iangalie vyenye inaweza inua shilingi ya Kenya ipande kiasi, at least ile biashara kila mtu vyenye alikuwa anapata pesa, at least ile shilingi ikuwa na value yake. Because sasa wakati hata unga ikiteremka, bado yule mkulima ndiye analima, anahitaji mazao apate pesa, lakini anapouza ile mahindi na anapo tena ingia kwa supermarket, anaenda akuta bado unga iko juu.
Uchumi kwa saa hii ni mbaya kwa sababu mafuta iko juu na ile pesa nyingi tunapata tunatumia kwa mafuta. Kama unatumia unapata 3,000, unakuta tu 25 ni mafuta, so unabaki na kitu kama 500 ambaye iwezi kukusaidia. Uko na familia, unalipa school fees na uko na mahitaji mengine ambayo unaweza tumia. So kwa saa hii uchumi si mzuri.
Sasa hii unga mnasema eti inatelemka tena. Kwa nini itelemki? Na mahindi mnaenda kununua saidi ya nje huko, mnatuletea mahindi na ni mahindi ile tu tunajua ni mahindi ya mbaya mbaya ile mnaenda kununua huko saidi za nje. Alafu sasa mkikuja hapa tena mnatuambia maneno ya siasa, si ndio? Siasa na unga zinaingiliana wapi?
Kulingana na vile hii serikali iliingia, maisha imepanda, na ningeomba ya kwamba hii serikali haingeondoa subsidy kwa bidhaa muhimu kama mafuta, chakula, ili Wakenya kama sisi tukaweze kujiendeleza vizuri, kwa sababu kama subsidy ingekuwa bado iko, Wakenya wangekuwa wanateseka. Kwa mfano kama saa hii Meru tumevuna mahindi, tumetoka katika msimu wa mahindi kuvuna juzi, lakini ukienda soko saa hii utakuta mahindi bei iko juu sana.
Ijawahi onekana hivyo tangu tuanze kuchaguana na tuanze kwa serikali kutoka ya Mr. Moi mpaka wa saa hii. Hii imechukua uongozi mpaka mwaka hata ijaisha, miezi 6, sioni kama imeisha, lakini tumeumia kabisa. Uchumi imeenda chini, kila kitu ni shinda. Fuel, ukienda kununua fuel unakuta mafuta, ukifanya biashara unafanyia mafuta tu peke yake. Unapata pesa inaenda kwa mafuta, unapata pesa inaenda kwa hiyo vitu kulingana na vile vitu imepanda.